Iko sawa? Inakuwaje wanangu wa nguvu, welcome back to Classic TV XN Munene TV, na leo tuko na mzee mzima KAMAFIA. Inakuwaje?
Niko fresh kabisa.
Yes.
Yo.
Ya tumeona siku ya leo ni siku ya BS Kaviru kulaunch album yake. Maybe uhusiano wako na Kaviru ni mgani?
Kwanza nafurahia sana kufika hapa na ni siku poa sana.
Yes.
Kaviru ni msee anafanya urban, mimi nafanya hip hop, bado ni urban.
Okay.
Na tumekuwa na uhusiano, tumekuwa tuko na hadi group moja.
Okay.
Tumekuwa tukiongea, hata tumekuwa tukipanga collab hapa na pale, ni vile tu shughuli zimekuwa mingi sana.
Okay.
But Kaviru ni mtu tumekuwa tu, amekuwa best all through. Tumekuwa tukiongelea hiyo shughuli kila time.
Okay.
As in ni mtu wangu tu.
Yeah.
Yeah.
Mlijuana na Kaviru lini?
Kaviru tulijuana Kinga Resort na tulikuwa meeting ya urban.
Okay.
Tuliangalia tukaona kuna tuko wengi.
Yes.
Kuna wasanii wengi, kuna kina Ken Bizo, kuna Mr. Wise, kuna Kaviru, kuna wengine wanaitwa Mr. Vibe.
Yes.
Ni wengi sana. So tulikaa chini tukaona tunaweza promote hiyo industry yetu aje. Unajua kuna watu wamezoea hii industry nyingine ya benga kina Ken wa Maria, Kativu, unajua isha peak.
Yes. Ishapik, yes.
Sasa hii yetu kuipush watu wajielewa sana.
Okay.
So tulikaa chini tukaangalia tukaona venye tulikuwa tumetengeneza meeting venye tunaweza push hii yetu pia watu wa receive, upate tunaweza itwa mashow, vitu zinafanyika, yani at least tukue recognized na watu kama wengine.
Yeah. Okay.
So tulijua ni hiyo meeting na either way before tulikuwa tuna chat tu kwa mtandao.
Okay. Okay.
Yeah.
Na maybe which are some of the challenges unapitia juu unajua ukianza a new genre hapo Ukambani, juu unajua watu wamezoea mbenga, alafu unapiga, yeye anapiga hip hop, wewe unapiga hip hop, yeye anapiga hii urban. Which are some of the main challenges you face as an artist?
Kitu unapitia kwanza ni watu hawaelewi ni nini mnafanya. Juu watu washazoea, wako too much into benga.
Yes.
Watu washazoea hiyo mlio ya benga, wanataka kusikia gitaa, wamezoea.
Yes.
So sisi tunajaribu, unajua saa hizi generation zina change.
Yes.
Kitambo sisi tulikuwa tuna grow, mzazi wako anasikiza hizo ngoma, hizo ngoma, hizo ngoma. But watoto wa siku hizi wanasikiza tu ngoma zote. So kitu iko ni tunapitia shida mingi juu hawa watu wazee hawajatuelewa. But either way naona wananisikiza juu nikipita mahali hata kwa club, hata nipate Ken wa Maria anaimba mahali, nikipita hapo watu watani recognize bado.
Okay.
So yani kuna challenges juu kupata show itakuwa rahisi hivyo.
Yeah.
But unajua shows ni mingi, kuna show kama za Wamosi show, kuna kitu kama Kamba Festival, vitu kama hizo zinaweza tu tunaweza fit in.
Yes. Yes. Okay.
But hizi za maklabu utapata ni ngumu.
Okay.
Huku kwa makole pia unaweza enda upige show.
Okay.
Sasa vitu kama hizo, but sisi hatusi wale watu tutapiga show kila mahali kwa klabu kama watu wengine, juu watu wajielewa hii kitu kabisa, haijaingia kwa damu.
Okay. Naelewa.
But with time unajua una overdo mpaka watu wanaikubali.
Okay.
But at least mi upande wa kwangu wameanza kukubali tu. Hakuna mtu wa Mkamba juu KAMAFIA, na kama ako atamsikia tu.
Yes. Ni kweli. Na pia bado juu unafanya hip hop, maybe kuna msanii yote wa Kenya apart from wasanii wa Ukambani ambao maybe uko na plan ya kufanya collab nao in future?
Kuna watu wengi kama Mbogi Genje tushaipanga.
Yes. Yes.
Tumefanya na mwingine anaitwa Mwendeo so far.
Yes.
Ni wengi tu, yani tumepanga tu na watu wengi, ni ile tu na nimerekodi vitu mingi kwa Motif. Kwa Motif tuko na project na wasanii wengi sana, kina X-Ray wako hapo.
Okay.
But ni vile hizo project hazijatoka bado.
Okay.
But watu wako wengi.
Okay, na uko na plan yote ya kufanya juu sasa tukiangalia mziki ambao unafanya vizuri Kenya ni mziki wa Urban Tone. Maybe do you have any plan to do any collab with akina Sean MMG, akina hao wasanii wote ambao wanafanya Urban Tone? Do you have any plan to do actually a collab with them? Yes.
Tutafanya time ikibidi.
Yes.
Juu unajua rapa ni rapa tu, hiyo kitu wanafanya tu bado ni rap either way. Gengeton ni ka rap tu, juu si ati wanaimba.
Yeah.
Ni eti tu beat na flow design yenye huwezi rap kama mimi faster faster.
Yes.
So kwa Motif tunafanya hizo vitu zote, juu unapata mahali naweka verse, napata huyu ameweka na unaweka verse. So tunafanya kazi na wao watu either way.
Yeah. Yeah, bana nataka tu tuongee tu dakika tu moja tukimalizia kwa lugha ya Kikamba. KAMAFIA kuna hip hop na Kikamba, niko kuna hip hop na Kiswahili.
Tena kuna hip hop na Kikamba yoka. Nundu ve wathi wakwa nini tuna Kikamba mpaka mwisho.
Yeah.
Sionde nina half Kikamba, half Kiswahili.
But mostly Kikamba.
Lakini si ya TikTok niko na Kikamba, nundu fan base ya TikTok ni Kikamba.
Yeah.
But mbadila si YouTube. Sionde wasisa with their ni nusu Kikamba, nusu Kiswahili.
Yeah.
So ni mix ya chonde, but Kikamba no ni ki unique no si tila ni asia music is a language by itself. Ti lazima, yani ve language ve wathi tiondo.
Yeah.
Wathi ula wi views mbingi kwa duniani ni Despacito.
Ni kweli.
Na ndio igwa kila makwina.
Kũu issue ti language, nĩ ũndũ wa flow.
Okay.
Na ĩna ladha wa mũthemba mo wathi wete feeling miao wathi nĩ feeling ve ũndũ mũndũ wĩw'aa.
Nĩguo.
So nye ndimakaa nĩ language as such, nũndũ no umie na Kĩkamba, nũndũ hip hop ni international, ve wathi mũnene ta hip hop duniani.
Nĩguo.
Nũndũ ndũkombea benga ona Diamond yo maina bongo sio azishiko ba East Africa, lakini ndukombea na hip hop.
Cia mũciĩ. Okay.
Nũndũ hip hop with ĩvikĩtie over 500 million views to 1 billion. He bongo isobichona 200 vena vina. Kwa hiyo ndo nasya music ti language, nye nina as long as ona flow na beat ondo vaile.
Okay.
Kila kimata no withie wina beat ila nzeo.
Okay, na tuiminia maybe tuona Ndeke nuke kanisa ku Kamba.
Yeah.
Wina plan ya kwika collab na Ndeke nundu kijana witha ena ngonzo muno? Wina plan ya kwika collab na Ndeke?
Ndina plan nondo i fupi bana tukuhusiana ine ka collab na Ndeke tukuina chao.
Alafu kama swali tu moja.
Aya.
Kuna watu wamekuwa wakisema kwamba Kamafia, hii kitu unapiga sana, wanasema unapiga maji sana, wanasema huenda ikawa inaingilia sana usanii wako. How do you respond to that?
Kila msanii, ulevi ni part of usanii. Juu usanii, kwani mi siimbi kwa kanisa na huku kwa sherehe, yani mahali popote utapata msanii amekaa, utapata meza imejaa.
Ni kweli.
So ulevi si issue. Ile time kwa klabu hautungi, hiyo ni masaa ya kazi ama umekuja kujibamba.
Yeah.
Lakini mchana mtu ajui umeshinda, jioni kujivinjari after ushamaliza shughuli zako. So kulewa, wewe ukinipata usiku nimelewa, hiyo mimi nimetulia, nimeshamaliza shughuli zangu, sijakuja kutunga kwa klabu. So kulewa haina noma, hata sahii nimelewa.
Na uko fit.
Nimekuja shughuli, sijakuja kutunga, si nimekuja kwa launch kujibamba.
Yes.
Sasa mbona nisilewe? Yes, niko fiti.
Okay.
And in any way, kuna vile una feel wewe kwamba vile wanasema, is there in any way una feel kwamba ati wewe starehe yako inaingilia muziki yako kweli in any way?
Sasa inaingililia aje na muziki inakujaga tu yenyewe. Si muziki sahii nikichukua kalamu ama nikikaa inajileta.
Yes.
Si mimi naiforce.
Yes.
So inaingililia aje? Haingilili. Hata nikiwa nimelewa hivyo bado naweza itunga.
Sawa.
Hata inaandikika vizuri. So hakuna shida na kulewa. Ni vile watu wanapenda kujaji watu.
Okay.
Hata nikianza kuimba hiyo muziki walinijua nayo, bado nilikuwa nalewa tu hivyo. Na nilitunga bado nilikuwa nimelewa.
Na
So hakuna kitu naweza niambia ati huwezi nipanga.
Okay.
Ni vile mafans, hata si mafans, mafans wanaga noma. Maadui ndo wanapenda kupanga msanii.
Ni kweli. But mafans na haters wote ni mafans wako.
Wote ni mafans, but kuna hata wakiongea wamenionea wapi? Kama wanajua muziki, kama unanijua, ulinijulia wapi? We ni fan bado, ni vile we ni fan unataka kunipima.
Ndi nani? Ya tuiminia Kamafia nendo tunenge tu acapella ya wathi ũmwe 30 seconds.
Neno ni nana wasa wengi beta ndio mkono yake lele ba mwe kosemba.
Kaina thina kuna.
Kamafia natoniwe ngundi ya metho mwala ni kwene wiye wo naumite Masaku kethia mativo kimwana kitesa vangi naumia mwala nithowe mukuka nikenda nithee matu naona nichome kindete vandu kenda inose mukuka noni andu ana kase ei kani ko kang'ea mota kia kani ko kang'ea mota kani ko kang'ea mota kia kani ko kang'ea mota ngundi ngunitwo ta senzi nzele ngunitwo kumini nokoiwe ni nzamba fulani yameninya kaye na neno kakwitwo na wo na ngesela mwala nikwite mavuti ni mwikania naye.